Hamisi Tale Tale.
Kama konokono mwenda pole kwenye mchanga.
Mwana Haspedio ni video ya Chibu Dangote featuring Mbosso Oka official music video imetoka, moja kati ya ngoma ambazo nadhani walio wengi walikuwa wanasubiria, lakini pia moja kati ya ngoma ambazo mwanzoni kabisa tulipoipata audio ilikuwa ni noma. Yaani ni moja kati ya nyimbo ambazo ilifanya vizuri na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zilitazamwa sana. Mimi mara baada ya kuweza kuitazama hii video, to be honest, nimeitazama zaidi ya mara moja na nimevuka nusu ya dakika 3 na sekunde 36 za urefu wa wimbo. Nimeitazama wakati imetoka, ni kama dakika moja tu imepita, kwa sababu ndani ya sekunde kadhaa baada ya notification imebidi niishushe na kuitazama nikiwa nimetulia kwa umakini kidogo. Wakati ninaitazama hii video nimegundua ubunifu ambao umetumika humu sio ubunifu wa kuelezea, yani ni ubunifu ambao kwa kawaida nina uwezo wa kuisifia video ya kwamba wametisha sana, yani ni noma. Kwanza kabisa wakati video inaanza, ukitazama namna ambavyo DiamondPlatnumz ameianzisha, ni namna ambayo ni kama mziki wa Kikongo tunasema, yani mziki fulani sio wa Kigoma, ni wa Kikongo, mziki ambao unaathiri ama asili fulani hivi, sio athiri, asili fulani hivi ya kutokea Kongo. Na ukiutazama huu wimbo bwana, na zile nyimbo ambazo anafanya kina Fally Ipupa, utofauti wao ni mdogo sana, isipokuwa kwenye ubunifu wametisha. Nadhani wameelekea kwenye vijiji vya pwani kidogo, kwenye nyumba za hivi, nyumba za tembe, na baadaye wakawa wametengeneza kwa ubunifu hali ya juu. Ukitazama video vizuri mwanzo hadi mwisho, utaona kuna sehemu ambayo anaonekana mbuzi na kuna sehemu ambayo pia anaonekana Mbosso na Diamond, kuna sehemu ambayo anakuja anaonekana Diamond na kuna sehemu ambayo anakuja anaonekana Mbosso. Nikitazama sini zote za Chibu, wanasema unyama mwingi sana, yani ni noma. Lakini pia nikitazama kwa upande wa kile ambacho amekifanya Mbosso, da, ni hatari. Kuna sehemu ukitazama kwenye hii video wanaonekana kama wamekaa kwenye sehemu yenye makaratasi mengi, halafu yameandikwa Oka kwa wino mweusi. Oka, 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 Oka. Ukitazama vizuri sehemu zile unaweza kugundua kwamba do ilikuwa ni hatari. Yaani ni moja kati ya ngoma ambazo kwa wale ambao wamepata nafasi ama fursa ya kuweza kuitazama wanaweza kuelezea kwa ukubwa zaidi. Lakini oinio nilipoitazama ni kali, ni kubwa, ni nzuri. Lakini pia nimepata time ya kuweza kutazama vizuri namna ambavyo mapokezi ya watu yapo. Ndani ya wakati na rekodi, ndani ya dakika 2 tayari ilikuwa na views wa kumwaga. Kwenye upande wa comments walikuwa wanakaribia comment 1000. Kwenye upande wa likes ndo huaga sihesabu, kwa sababu Diamond sijajua amewateka vipi mashabiki zake, lakini inaonekana mashabiki wanakubali kile ambacho anakifanya, kwa sababu ukisoma comment 100% huaga sio 99, yani ni 100% kwa sababu ya idadi. Kwa mfano kwenye comment 700 unaweza kukuta comment 600 na kitu zote zinakubali alichokifanya, lakini ukija kwenye upande wa baadhi ya watu ambao labda anaweza kawa anaona like ameboronga, wanakuwaga ni wachache mno, ambao of course hawakosekanage kwenye kazi yoyote, lakini wanakuwaga ni wachache, wanasema negligible, ni sawa na hawapo. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimevitazama haraka kwenye hii ngoma mpya DiamondPlatnumz akimshirikisha Mbosso Khan Oka official music video. Unaweza pia na ukaenda ukaitazama na ukatuambia pia. Kuna sehemu fulani hivi wadada wanapiga Oka, lakini kuna sehemu anaonekana mbuzi, yani ni creativity kubwa ambayo imetumika kuweza kutengeneza wimbo. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona, mnaweza mkatuambia pia kwa njia ya comment, nyie mmeuona vipi? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea baadhi ya mapokezi ambayo nimeyaona baada ya watu kuweza kuzungumza pia ndani ya comment section mara baada ya video kuweza kutoka. Niambie kwa njia ya comment ni kipi ambacho umekigundua, then mimi nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita. Endelea kwa sehemu ya Haspedio.
Nimeanzia mbali sana kwenye mapambano ya mziki kwa sababu haikuwa rahisi mpaka Hamadai kuwa Hamadai. Umeona bana, nishakuwa back vocal, nishakuwa mwandishi wa ngoma za watu wengi pasi na mimi kuwa bado kwenye game. Umeona bana, nilikuwa chalia ambaye nimefanya mambo mengi sana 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 kwenye mziki mpaka kutafuta sasa tobo la Hamadai kuwa kama Hamadai naye watu wamfahamu. Ina maana ilikuwa sio kazi ndogo. Matangazo, shafanya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo Hamadai Watu wasione tu kwamba Hamadai tu, mbona maana akatoka hapa moja sasa hivi yuko hapa hivi, no. Wanaonifahamu au wanaonifuatilia wanaelewa ninachokimaanisha kwamba Hamadai amehaso mpaka kufikia kwenye hii hatua ambayo amefikia leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Leo kuna exclusive interview niko na Hamadai au vipi bana? Unaweza kumuita Hama Mapenzi, Hamadai, Hama Niamini. Bana, tuko naye hapa. Hamadai, inakuaje kaka?
Shwari.
Poa.
Alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa back to back.
Bana, namshukuru Mungu.
Kuna mtu atakuwa anaangalia hivi afu anaona kama mbona Hamadai huyu ghafla tu Hamadai kutoka The Mafik huyu hapa huyu hapa. Hivi Hamadai kwa ufupi kidogo, historia yake kwa ufupi, Hamadai kaanzia wapi mpaka leo hapa tunamuona Hamadai kuna Niamini na nini anaendelea kufanya vizuri kabisa.
Nimeanzia mbali sana kwenye mapambano ya mziki kwa sababu haikuwa rahisi mpaka Hamadai kuwa Hamadai. Umeona bana, nishakuwa back vocal, nishakuwa mwandishi wa ngoma za watu wengi pasi na mimi kuwa bado kwenye game. Umeona bana, nilikuwa chalia ambaye nimefanya mambo mengi sana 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 kwenye mziki mpaka kutafuta sasa tobo la Hamadai kuwa kama Hamadai naye watu wamfahamu. Ina maana ilikuwa sio kazi ndogo. Matangazo, shafanya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo Hamadai watu wasione tu kwamba Hamadai tu, mbona maana akatoka hapa moja sasa hivi yuko hapa hivi, no. Wanaonifahamu au wanaonifuatilia wanaelewa ninachokimaanisha kwamba Hamadai amehaso mpaka kufikia kwenye hii hatua ambayo amefikia leo.
Basi kuna siku moja nikaa napiga story na mwana mmoja hivi akasema bana, mimi Hamadai namjua sana. Enzi hizo yuko Mwanza kule anaoshosha magari. Kweli?
Hapa Mwanza mimi nisema sio kwangu, sio kwetu Mwanza. Kwa hiyo sio pia rahisi sio kweli. Niseme tu hivyo, isiwe mambo mengi, nijielezee sana, ni kitu ambacho sio kweli. Yeah.
Hamadai, tumeona sasa hivi umefanya collab na msanii mkubwa Tanzania Alikiba. Wengi sana wanatamani kufanya collab naye, wasanii wenzako wengi kibao. Wewe nafasi ulipata vipi na ilikuwaje kumtafuta Alikiba na akakubali akakaa kwenye goma ila hapo Niamini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.